Wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Twende.
Alama zao zi katika nyuso zao kwa taathira na athari ya kusujudu.
Aha. Ndiyo. Teremka.
Huu ndio mfano wao katika Taurati
Qur'ani inasema huu ndio mfano wao katika Torati Nabii Musa,
na huu ndio mfano wao katika Injili.
na huu ndio mfano wao katika Injili ya Bwana Yesu. Qur'ani yasema ibada hii Waislamu wanaifanya msikitini ya kusujudu, maana yake kupeleka kichwa mpaka chini, uturumi mutwedhi, yani kupeleka kichwa mpaka chini. Hii ndio ibada yao Waislamu ambao wanaifanya msikitini. Ibada hii tunaambiwa ndio mfano wao katika Torati ya Musa na ndio mfano wao katika Injili ya Bwana Yesu. Twende ndani ya Torati Nabii Musa. Musa alipokuwa duniani akiomba Mungu, alikuwa anaomba Mungu amekalia sofa set, amekalia kiti, au alikuwa anapeleka kichwa mpaka chini? Kitabu cha Kutoka 34:8, twende.
8 inasema mambo ni ya Kutoka, na inasema hivi: Musa akafanya karaka,
Na ndio Musa akafanya karaka.
akainamisha kichwa chake hata nchi,
Musa akiomba Mungu akalii kiti. Musa anapeleka kichwa chake mpaka nchi, anasujudu na muabudu Mungu kichwa ikiwa chini.
akasujudu.
Huyu Nabii Musa, Qur'an imesema huu ndio mfano wao katika Torati na ndio mfano wao katika Injili. Swali, Yesu akiomba Mungu alikuwa anaomba Mungu akiwa amekalia kiti au alikuwa anapeleka uso wake mpaka chini? Kitabu cha Mathayo 26 enda 39, twende.
39 inasema 26 39.
Na wewe kama wewe unaomba Mungu na aliyakuwa umekalia kiti, haujawahi kufanya ibada manabii na mitume, hiyo ni yako, umetengeneza mwenyewe, wala Mwenyezi Mungu hana habari naye. Ile ambayo naitambua ni hiyo hapo. Twende.
Mambo ya Mathayo.
Asante.
Akaendelea mbele kidogo,
Yesu huyo akaendelea mbele kidogo,
akaanguka kifulifuli, akaomba akisema.
ageturumithia mutwe wake thi akihoya. Yesu huyo, wakati Yesu anaomba Mungu, akaenda mbele kidogo, akaangusha uso wake mpaka chini, akaomba. Kwa hivyo Yesu akiomba kichwa chini, Musa akiomba kichwa chini, Muhammad alipokuja atuambia tukiomba kichwa chini, wewe yako kukalia kitu ulitoa wapi na imeandikwa wapi? Kwa hivyo hii ni ibada ambayo zimetengenezwa, zile ambaye ziko zimeandikwa, na ibada hii ndio sahihi. Hii ni mojawapo ibada ambayo Waislamu tunaifanya. Ya pili, Waislamu wanapokuwa wanaenda msikitini kwenda kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa heshima ya ibada, kwa heshima ya kusali, unapoingia katika sehemu takatifu ambayo unaongea na Mungu, unaambiwa toa kiatu yako, weka nje, uingie pale uabudu Mwenyezi Mungu pasina kiatu. Step ya kwanza ndio hiyo. Hebu nisomee Qur'ani 20:12, twende.
Inasema 20:12 inasema bila shaka, bila shaka mimi ndiye Mola wako, basi vua viatu vyako miguuni mwako, hakika wewe uko katika bonde takatifu la Twa.
Na ndio inasemaje? Aha. Ndio. Asante. Basi kwa nini? Twende. Hakika wewe Musa. Hapa Musa alipokuwa anatumwa kwa Farao, akaitwa na Mungu. Alipoanaongea na Mungu, Mungu amwambia usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa maana hii sehemu ni sehemu takatifu. Waislamu tunaamini, Wakristo mkienda kanisani, ile ni nyumba tukufu ama takatifu. Kwa hivyo unaambiwa sehemu unaenda kuongea na Mungu, toa kiatu. Musa anaambiwa sehemu takatifu, toa kiatu. Msikitini tukienda tunatoa kiatu because tunaamini ukiingia msikitini uko mbele ya Mungu, unaongea na Mungu, ni sehemu takatifu. Kutoka 3:3 tunasemaje?
Inasema mambo ni ya Kutoka.
Now Musa, ndio,
Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono hayo makubwa, na sababu gani kijiti hiki hakiteketei?
asante. Aha, ndio, twende.
Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa.
Aha, twende. Mungu akamwambia ndio. Aha, mimi twende.
Musa akasema, mimi hapa. Naye Mungu akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi Takatifu.
Ndio. Kwa nini? Twende. Ni sehemu nchi Takatifu. Kwa hivyo sehemu si kwamba ati sehemu yote Musa alikuwa iko sio takatifu, lakini pale alikuwa anaongea na Mungu, anaambua toa viatu vyako kwa maana hapa ni sehemu takatifu. Swali, je, Wakristo mkiingia kanisani hamuongei na Mungu? Na je, sio sehemu takatifu? Swali, mbona hamtoi kiatu? Lakini kwa maana inaonekana hii ni ibada ya Uislamu anayefanya, tunaambiwa ni kiatu ya roho. Roho inafaa na mangapi ya kiatu wewe? Ati Mungu alinena na Musa fua kiatu. Hii nyimbo, lakini Biblia inasema ni kiatu ya mguuni, sio ya roho. Hiyo factory ya kutengeneza kiatu ya rohoni iko wapi katika nchi ya Kenya? Wapi? Hakuna. Kiatu ni ya mguu, si ya roho. Roho haifai kiatu wewe. Tuweze kupinda maandiko na kugeuza maandiko kwa maslahi nafsi zetu. Hiyo ni moja. Waislamu wakiingia msikitini, tunafanya ibada ya kutawadha, kuosha baadhi ya viungo, uso, mkono na miguu kabla ya kuingia kule. Qur'an inasemaje? 6:5 kitabu cha Qur'an.
5:6 inasema hivi,
Na yote hii ni katika ibada. Unapojipanga kwenye ibada, sala yako ikubaliki mpaka utawadhe. Hii ni moja. Twende, nasemaje?
inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali,
Enyi mlioamini, na ibada hapa ni ibada, mnaposimama ili mkasali, basi asante.
basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Aha, ndio. Aha, aha. Kwa hivyo hii ni ibada ya Uislamu, naambiwa kabla ya kwenda kuswali tuoshe baadhi ya sehemu, ni amri ya Qur'ani. Yesu kabla ya kuondoka alitoa hiyo fundisho, kitabu cha Yohana 13 mstari wa 5.
5 inasema 13:5 mambo ya Yohana.
Na ndiyo Wakristo msishangae, Waislamu mmetuletea Biblia wenyewe.
Allahu akbar.
Mlikuja mkagonga milango yetu mkatuambia shikeni Biblia muokoke.
Na tukasoma
Tukasoma Biblia tukaona kumbe ni kitabu chetu ambayo mlikuwa nacho. Sasa tumekisoma tumwaletee kuwafundisha Uislamu huko ndani. Twende.
inasema mambo ya Yohana, akisha akatia maji katika bakuli,
Na inasemaje? Aha. Yesu akatia maji katika bakuli.
akaanza kuwatawala wanafunzi miguu.
Sikia lugha ambayo imetumika ya Kiarabu, akaanza kuwatawadha. Neno tawadha Waislamu wanaitumia kutawadha, maana yake ni kujitayarisha kwenda kuswali. Unaosha uso, mikono na miguu. Yesu akaanza kuwatawadha wanafunzi wake. Twende.
Akaanza kuwatawala wanafunzi miguu na kuyavuta kwa kile kitambaa alichojifunga.
Ndio. Asante.
Hivyo yuaja kwa Simioni Petro, huyu akamwambia, Bwana, Bwana, wewe wanitawala miguu mimi?
Aha. Teremka. Aha. Ndio. Twende.
Yeah. Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye.
Aha. Bali twende.
Petro
Ndio.
akamwambia, wewe utanitawala miguu kamwe.
Petro alisema utanitawadha wewe Bwana Yesu. Twende.
Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Aha. Hauna kama wewe hautawadhi, hauna shirika na Yesu. Utamuimba, utarukaruka, lakini Yesu hana habari na wewe. Ni maandiko hiyo.
5.
Twende.
Kama nisipokutawadha huna shirika nami.
Ndio. Twende.
Simioni Petro akamwambia, Bwana, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia.
Ndio. Aha. Ndio. Na kama Waislamu wanaosha kichwa, mikono na miguu. Hii ndio ibada ambayo ni sahihi. Yesu alifundisha, Muhammad kaifundisha. Wewe kama hujawahi kufanya hii ibada ya Mungu, hujawahi kumwabudu Mwenyezi Mungu hata siku moja. Kisheria Biblia niingie upande wa pili, 22 kitabu cha Ufunuo, haraka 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 haraka,
Mambo ya Ufunuo ninayo baba. 22:8 ama nianzie 9.
9, anza 9, inasemaje?
Nianzie 9 inasema 9 muhimu. Inasema hivi, naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki, na wa wale washikao maneno ya kitabu hiki wamsujudie Mungu.
Now, aha, ndio, aha, na ndio, cha Biblia wafanye nini? Kusujudu maanake ni kupeleka uso wako namna hii. Angalia hapa kama hujui, unapeleka uso wako, kichwa unapeleka mpaka chini.
Chini
Biblia inasema kama unashika maneno ya Biblia msujudie Mungu.
Mungu
Kama hujawahi kufanya hivi, Biblia hata una habari nayo na ikujui, because sheria zake haufuati. Hii ni ibada moja ambayo Uislamu tunaifanya. Ukiingia kanisani kuna ibada ambayo nzuri Wakristo wanaifurahia sana, ambaye ni ya kuimba. Lakini je, Mungu anafaa kuabudiwa au anafaa kuimbiwa?
au kuimbiwa.
Sisi Waislamu tunajua anafaa kuimbiwa ni MP, governor na rais, lakini Mungu anafaa kuabudiwa. Sasa sheria ya kuimba imetoka wapi? Hebu nipigie kitabu cha Zaburi 81:1, twende.
Zaburi 81:1.
Wakristo wanasema hii ni ibada, sisi hatukatai, lakini je, Mungu anaitambua? Twende,
Zaburi 81:1 inasema, na baba inasema hivi, inasema mwimbieni Mungu
inasemaje? Ndio Biblia inasema muimbieni Mungu.
nguvu zetu nyimbo za furaha, mshangilieni Mungu wa Yakobo, pazeni zaburi, mpigeni matari, kinubi chenye sauti nzuri na kinanda, pigeni panda mwandamo wa mwezi, wakati wa mbalamwezi, sikukuu yetu, kwa maana ni sheria
Asante, asante, ndio, asante, Mwandamo, twende, twende, Kwa maana ni sheria.
kwa Israeli.
Sasa wewe Mkenya unaimba ulitoa wapi?
Na kuimba ni ya Israeli.
Sheria unaambiwa ni sheria kwa wana wa Israeli. Wewe Mkenya hapo unarukaruka ukiimbia Mungu, aliyekupatia permission ya kuimba nani? Kisha Mungu baadaye akaja akasema huo ni upuzi, sitaki.
Allah.
Wapi? Kitabu cha Amosi, haraka haraka, 5:6.
Mambo ya Amosi baba. 5:6 mambo ya Amosi.
Mungu anasemaje sasa? Napiga msumari. Mungu anasema potelea mbali, si ibada hii. Twende
5 Amosi ngapi baba?
6:5.
6:5.
Na
Inasema hivi, mambo ya Amosi 6:5.
au 5:6.
Ninaye baba 6:5 5:6. Ni 5:23 baba. Inasema niondoleni kelele za nyimbo zenu,
Na Mungu asema niondoleeni kelele za nyimbo zenu. Kwa nini?
kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu, lakini hukumu na iteremke kama maji.
Tulia. Mungu asema ondoa hiyo kelele, sitaki. Hii sio ibada, Mungu ameifutilia mbali, lakini watu wamefanya hii ndio ibada ambaye ni ya kuabudia Mwenyezi Mungu. Hii ni mojawapo ibada ambayo Kristo ameitengeneza wakaiweka pamoja. Nidhamu ya pili ya ibada, ukiingia msikitini unakuta wanawake wanakaa peke yao, wanaume wanakaa peke yao. Hii ndio nidhamu ya msikitini. Lakini ukienda kwa ndugu zetu wa Kristo unakuta wamekaa kama vile pale wamekaa namna hiyo, wanaume, wanawake, vijana na wazee. Bible inakataa. Zakaria 12 anza 10.
12.
Anza 10.
Mambo ya Zakaria.
Haraka haraka.
Haya hapo kidogo baba, utasubiri pole, lakini mambo ya Zakaria
12 10.
12:10 Zakaria.
10. Haraka haraka, muda wangu huo.
Baba, hiyo dakika yako imeumia kabisa. Zakaria. Nikanaye baba. 12:10 inasema mambo ya Zakaria.
Na inasemaje?
Inasema hivi 12:10, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba nao.
Now, unaona roho ya neema na kuomba ni ile ile ibada tu ambayo tunazungumzia leo. Twende 12.
12 inasema inasema hivi kila jamaa peke yake, jamaa nyumba ya Daudi peke yao na wake zao peke yao, jamaa nyumba ya Nethani peke yao na wake zao peke yao, jamaa nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao, jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao, jamaa zote zilizosalia
Now, kila jamaa peke yake. Asante, asante, ndio sawa, ndio, twende na maliza. Jamaa zote duniani mliobakia
kila jamaa peke yake na wake zao peke yao
na wanawake. Kwa hivyo mapasta, kuanzia kesho muhubiri kanisani, wanawake wakae peke yao, wanaume peke yao, ili ibada Mungu aikubali.
na wanaume peke yao.
Nyimbo X. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Haya, asante walimu upande wa Kiislamu. Huyo ni mwalimu Sasaka akisaidiana na mwalimu mwenzake. Mkutano huu pengine wewe ni mgeni, tulianza Jumapili, naomba kama kuna viti uongezewe huko, na ni mkutano wa Kikristo, lakini tukawaalika Waislamu tuweze kuhojiana. Imani hizi mbili hatuwezi kugombana, hatuwezi tukapeana matusi, hatuwezi kufanya nini. Ndio kwa sababu tumekuja ili tuweze kufundishana. Kwa hivyo wamemaliza Waislamu, mmewasikia vizuri.
Ibada mnayofanya Wakristo haimo. Nampa nafasi mwalimu wa Kikristo, sijui nani anasimama, ili mwalimu Titus aweze kusimama atufundishe. Je, ni kweli ibada hii aliyoikataa Muislamu ambayo Wakristo wanaifanya ni sahihi ama si sahihi? Ya Waislamu ni sahihi ama si sahihi? 15 nitamkabidhi mwalimu wa Kikristo pia, sijui amefika, ili tumsikize. Karibu walimu.
Haya, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Nashukuru sana mwalimu ambaye ametangulia, nimempenda kwa sababu amefundisha kulingana na imani yake.
Sana.
Sasa maana dakika 15 ni chache sana, naomba uende Zakaria 12 aliyoisoma, maana hapo alipomalizia ndio tunaanza kutibu maradhi.
Zekaria 12.
Ndio.
12 ngapi?
Hebu anzia ya kwanza alafu nimpatie dozi.
Ufunuo wa neno la Bwana
Ufunuo wa neno la Bwana juu ya nani?
juu ya Israeli, juu ya Israeli,
Tulia. Na akasema kwamba kuimba ni sheria kwa wana wa nani?
wa Israeli.
Sasa lakini katika sheria ukaa kando kando, sasa imekuwa ni ya Waislamu, tutamuelewaje huyu? Sasa hiyo tumalizane nayo. Sasa enda aya ya 10 na 11 hapo alipoisoma.
Aya ya 10 inasema, nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi
Ndio. Nami kumbe ni watu wa nyumba ya Daudi,
na wenyeji wa Yerusalemu.
na wenyeji wa Yerusalemu ambao ni taifa la Israeli, sawa eh?
Naam,
Lakini katika masuala ya nyimbo akasema hapana, hiyo ni sheria kwa wana wa Israeli. Lakini katika kuthibitisha au kujaribu kuthibitisha eti kwamba Waislamu wanawake na wanaume ni kando kando, sasa sheria ya Israeli sasa haihusiki. Sio mwalimu namuelewa huyu?
Nilimsikia.
Lakini hebu soma, endelea kidogo, kuna kitu hapo aliruka.
Naendelea na kusema baba, na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watatazama yeye ambaye walimchoma, nao
Ndio. Ndio. Nao. Ndio. Ndio. Na watatazama yule ambao walimchoma. Hiyo ni masuala ya utabiri wa Bwana Yesu, utakuja huko, lakini endelea kidogo.
watamuombolezea
Nao watamuombolezea.
kama vile mtu amuombolezeavyo mwanawe.
Subiri mwalimu. Kwa hivyo hebu kwa akili zake tukubali Waislamu fanya hivyo. Kwa hivyo pia tukubalie wanapofanya hivyo inakuwa ni katika hali ya maombolezi msikitini.
Sana.
Lakini katika masuala ya nyimbo akasema hapana, hiyo ni sheria kwa wana wa Israeli.
غازلتها فتبسمت، فرمى الفؤاد بحبها، يبغي وصالا لا يريد سواها.
Lakini katika kuthibitisha au kujaribu kuthibitisha eti kwamba Waislamu wanawake na wanaume ni kando kando, sasa sheria ya Israeli sasa haihusiki.
هلا عرفتم من
Sio mwalimu namuelewa huyu?
Nilimsikia.
Lakini hebu soma, endelea kidogo, kuna kitu hapo aliruka.
تكون حبيبتي، ومن التي لبس
Naendelea na kusema baba, na
Ndio.
الفؤاد رداها.
wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema
تلك
Ndio.
na kuomba, nao
الصلاة على النبي
Nao.
watatazama
وآله،
Ndio.
yeye ambaye walimchoma,
صلوا لتلقوا في
Ndio.
nao
Na watatazama yule ambao walimchoma.
الجنان صداها. ماذا أسطر في ثنائك سيدي غير الصلاة مع
Hiyo ni masuala ya utabiri wa Bwana Yesu, utakuja huko, lakini endelea kidogo.
watamuombolezea
Nao watamuombolezea.
السلام السرمدي؟ قلبي وأشعاري
kama vile mtu amuombolezeavyo mwanawe.
Subiri mwalimu.
وأفكاري حكت أني بغير محمد لن أقتدي.
Kwa hivyo hebu kwa akili zake tukubali Waislamu fanya hivyo. Kwa hivyo pia tukubalie wanapofanya hivyo inakuwa ni katika hali ya maombolezi.
الشوق حركني بغير تردد، والشعر
Sana.
Msikitini mnapokaa kando kando ni kwa ajili ya maombolezi
أبحر في غرام
Maombolezo.
ama ni kwa ajili ya nini?
محمد.
Sasa utatusaidia ukirudi.
فإذا مدحت محمدا
Sasa mwalimu, nafikiria hapo amejitia
Naam mwalimu.
بقصيدتي، فلقد
jeraha
Sana.
مدحت قصيدتي بمحمد.
lile ambalo aliponi. Sasa mwalimu hapo
Naam.
شرف اللسان بذكر أحمد سيدي، فبذكره نكفى الهموم ونهتدي.
nafikiria amepata dozi nzuri tu. Sasa akaanza 48:29 kitabu cha Qur'ani. Sasa tunarudi pale alipoanza
48
وحبيبنا أوصى
29.
akasoma aya 29.
فهيا رددوا،
Ndio.
48 inasema aya ni ya 29.
يا رب صل على الحبيب
Ndio.
Aya inasema hivi baba.
محمد.
Aha.
29 inasema sorry. Inasema hivi: Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye
Aha. Muhammad ndio, na walio pamoja na Muhammad
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
ndio, Ndio, wakifanya nini?
Utawaona Wakiinama kwa kurukuu,
Utawaona wakiinama kwa kurukuu
na kusujudu pamoja,
na kusujudu pamoja,
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
ndio,
Alama zao si katika nyuso zao.
ndio Sasa alama zao ziko katika nyuso zao. Hizi alama tutakuja kuwampatieni athari yake. Hizi alama mtihani.
Maana ni za waovu ujue.
Ndio tutaona atakuja. Usiende kule. Hizi alama za matatizo.
Sana.
Lakini sasa lengo na madhumuni ya kutoa aya hiyo ni kwamba yeye akasema ibada ni kusujudu, sawa?
Sana.
Yaani kwake nilivyomsikia ibada ni kusujudu na kuvua viatu basi na kupinga nyimbo basi.
Sana. Na kutawadha ni hivyo.
Kwa hivyo utawadhe, sawa, utoe viatu maana usichafuke, alafu uende usujudu, alafu ingine yote marufuku.
Ndio hivyo. Usiibe.
Sasa hiyo ndio ibada kulingana vile nilivyomsikia.
Hiyo ndio ibada kwake.
Lakini wacha niwaambie, hata ibada hii ya kusujudu mwalimu, kuna watu wengine huifanya 720 Qurani.
720. Kitabu ni cha Qur'an.
720 atuambie, je, hawa nao vipi? Hii ibada gani? Ama ndio ndugu zenu 720.
720 inasema baba.
Ndio.
120 iko wapi? 120 inasema hivi. Inasema na wachawi wakipinduliwa, wakipinduka, wanasujudu.
Na wachawi wakipinduliwa, ndio wanasujudu. Yaani wewe hata wachawi wanasujudu pia ni ibada. Sasa sijui ndio mfumo upi. Sasa hiyo pia ukisema hivyo haikui ni ibada eti kwa sababu imesujudu, maana hata wachawi wanasujudu.
Sana.
Sijui mwalimu unanipata?
Nakuelewa kabisa mwalimu.
Sasa yeye akasema Yesu alisujudu, sawa?
Sana.
Sasa si tatizo, maana Biblia imetufundisha. Lakini unaposoma Biblia soma kila kipengee. Zaburi 96, hebu 95:6.
95:6.
Ndio.
95:9 kitabu ni cha Zaburi.
Unapenda 9 sana, soma 6 ehe.
9 muhimu. Inasema hivi.
Mtihani ehe.
95:9 inasema hapo walipo inasema hapo 95:9.
Hiyo ni ngapi? Nasoma 6.
6.
Ehe.
Njooni
Sasa tunaalikwa Wakristo, njooni tuabudu, Kumbe kusujudu hatujakanishwa, tusujudu,
tuabudu, tusujudu. tupige magoti mbele za Bwana.
Kumbe yeye akatoa ya kupiga magoti, tupige magoti mbele za nani?
Za Bwana aliyetuumba.
Ndio manake. Sasa Yesu je, mbali na kuwa alisujudu, je, alipiga magoti? Ndio swali pia ungetuongezea tujue kwamba ibada ya kupiga magoti inakubaliwa.
Sana.
22:41 kitabu cha Luka.
22 41 kitabu ni cha Luka.
41 Luka. Alafu nakupatia hatari ya kutoa viatu mtihani leo. Safari ilikuwa ndefu Soma mwalimu.
Sana. Sijui alikuwa na uchovu uchovu au inasema hivi,
Alafu nikawa amemfungia Yusufu mkerani mahali. 22.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti.
Ndio. Yesu alifanya nini?
Akapiga magoti, akaomba.
Aha. Kwa hivyo Yesu alipiga nini?
Magoti.
Na vile vile alifanya nini?
Alisujudu.
Alisujudu. Na sasa yeye mwenyewe alifundisha nini? 11:25 kitabu cha Marko.
11 25 Marko.
25 Marko. Ukifundisha fundisha jumla yote. Hapana chukua yenye unafanya ukafikia yenye ufanyi si haikubaliwi, hapana.
Inasema Inasema nanyi kila msimamapo,
11:25. Nanyi Yesu anasema kila mfanyapo nini?
Msimamapo na kusali.
Ili Kumbe Yesu anafundisha ukisimama usali, ibada inafanya nini?
Inakamilika.
Inakubaliwa. Sasa yeye akaruka yote akasema kusujudu. Sasa mwalimu, ile hata tunakubali kusujudu, tunakubali sawa, kwa sababu ni moja ya ibada, lakini sasa usigandamilie moja ukaacha nyingine, sababu hata Muhammad mwenyewe Qur'ani japo ilisema wenye wako na Muhammad ndio wanasujudu, lakini Muhammad mwenyewe mjanja, mfuasi wa Yesu suku.
Naam mwalimu. Sote. Sana.
72:20 soma 20 Qur'ani.
72 20. 72:20.
Ndio.
Inasema baba 72 aya yake ni ya 20. Kitabu cha Qur'an nasema sema, Sema Ninamwabudu Mola wangu tu.
Sema. وحبيبنا أوصى فهيا رددوا، يا رب
73:20. 73:20.
Ndio.
صل على الحبيب محمد.
Aya, wacha nisafiri mpaka huko. Inasema kwa hakika Mola wako
Sasa Muhammad anaambiwa na inataarifiwa kwenye Qur'ani, hakika Mola wako we Muhammad
غازلتها فتبسمت، فرمى
anajua kuwa wewe
anajua wewe Muhammad
الفؤاد بحبها، يبغي
unasimama
ndio
وصالا لا يريد
kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Kumbe Muhammad alikuwa anafanya nini?
سواها.
Anasimama
Na wewe anatuambia tufanye nini?
هلا عرفتم من
ati tusujudu.
Sasa wewe mimi nafuata mkubwa wako, achana mdogo.
تكون حبيبتي، ومن التي لبس الفؤاد رداها.
Mkubwa wako anasimama tena mafunzo ya Yesu. Mwalimu sijui ananielewa?
تلك الصلاة
Alikuwa mfuasi wa Yesu.
Mwalimu
على
Naam mwalimu.
nafikiri ameelewa,
النبي
Sana.
hata irudia tena.
وآله، صلوا لتلقوا في الجنان
Sasa akasema masuala ya kuvua viatu, maana ndio ibada hii.
Nilimusikia
Yaani ukivua viatu.
صداها. ماذا
amefanya ibada.
Sasa mwalimu,
أساطر في
Naam baba.
hebu tuangalie Biblia inafundisha nini kuhusiana na kuvua viatu.
ثنائك سيدي، غير الصلاة مع السلام
Sasa nipigie Mhubiri 5:1.
Mhubiri 5:1.
السرمدي. قلبي وأشعاري وأفكاري حكت
Pale Musa alikuwa katika nchi takatifu.
Haya, inasema baba.
أني بغير محمد لن أقتدي.
Haikusema msikiti mtakatifu, kuna tofauti. Mwalimu soma.
Naam.
الشوق
Inasema
Ndio.
حركني بغير تردد،
jitunze mguu wako.
5:1 kitabu cha Mhubiri.
والشعر أبحر في
Ndio hiyo nasoma.
Soma.
غرام
Inasema
Ndio.
محمد.
jitunze mguu wako
فإذا مدحت محمدا
Biblia inasema jitunze mguu wako
uendapo nyumbani kwa Mungu.
بقصيدتي، فلقد مدحت
unapoenda nyumbani kwa Mungu. Fanya nini?
Utunze mguu wako.
قصيدتي بمحمد.
Unatunza mguu wako. Sasa nyumba ya Mungu ni gani?
شرف اللسان بذكر أحمد
Timotheo wa kwanza 3:15.
Timotheo wa kwanza
سيدي، فبذكره
Ndio.
3:15.
نكفى
Ubarikiwe.
Inasema baba, aya 15 inasema na ya kuwa tangu utoto.
الهموم ونهتدي. وحبيبنا أوصى فهيا رددوا،
Hiyo ni kwa pili baba. Timotheo wa kwanza
Ndio.
يا رب
3:15
Kuhani mkuu ameingia.
صل على الحبيب
inasema lakini
Ndio.
محمد.
Hebu kuoa wakaenge mtihani.
sana
Alinunua sukari kwa mko wa kwanza, wa mwisho mtihani, akapewa kikao maalum.
غاسلتها
Soma.
lakini nikikawia
فتبسمت، فرمى الفؤاد
Lakini nikikawia,
upate kujua jinsi wapasavyo watu
بحبها، يبغي
ndio
kuenenda katika nyumba ya Mungu
وصالا لا يريد
yani
iliyo
سواها.
kanisa
هلا
kanisa ya
ya Mungu.
عرفتم من
Mungu.
Kwa hivyo ndiyo nyumba ya Mungu kanisani.
تكون حبيبتي، ومن التي لبس الفؤاد
Na mhubiri alituambia utunze mguu wako unapoenda katika nyumba ya nani?
Ya Mungu
رداها.
Kumbe nyumba ya Mungu ni nini?
تلك
ni kanisa
Ni kanisa, sawa eh?
الصلاة على
sana.
Sasa unapoenda unatunzaje mguu mwalimu?
النبي وآله، صلوا
Nani?
Yeremia 2:25.
لتلقوا في الجنان
Yeremia 2:25.
Ndio.
صداها.
2:25 kitabu ni cha Yeremia, nimeshafika mwalimu.
ماذا أساطر في
Aha.
Inasema
ثنائك
Ndio.
inasema 2:25.
سيدي، غير الصلاة مع السلام
Aha.
Inasema 2:25 Yeremia.
السرمدي. قلبي
Ndio.
Zuia mguu wako
وأشعاري وأفكاري حكت
Yeremia anasema zuia mguu wako.
usikose kiatu,
أني بغير محمد
Kumbe mguu wako usikose nini?
usikose kiatu
لن أقتدي.
Kwa hivyo ukiona huyu anatoa kiatu anavunja amri ya nani?
الشوق حركني
ya Mungu
Basi unaona
بغير
sana.
wanampinga Mungu hadharani.
تردد، والشعر أبحر في غرام
Kwa hivyo mbona anachacha? Sasa mwalimu,
Naam baba,
محمد.
wanaambiwa zuia mguu wako usikose nini?
فإذا مدحت محمدا
usikose kiatu.
Kwa hivyo maana wanaotoa viatu ni wafungwa.
بقصيدتي، فلقد مدحت
Mwalimu, ukienda polisi unaambiwa toka
Kiatu kando.
قصيدتي بمحمد.
viatu kando. Si mwalimu ananijua?
شرف اللسان
Unaelewa?
12:8 kitabu cha Matendo ya Mitume.
بذكر أحمد سيدي،
12:8.
Wafungwa ndio wanaambiwa vaa viatu.
فبذكره نكفى الهموم
12:8 Matendo
Ndio.
ونهتدي.
anasema hivi, malaika akamwambia
وحبيبنا أوصى فهيا
Ndio.
jifunge, kavae viatu vyako.
رددوا، يا رب صل على الحبيب محمد.
Sasa kumbe wale wako jela walikotolewa viatu, huyu ni Paulo na Sila, sawa mwalimu eh?
Naam.
Walipoenda jela, malaika akaja kuwanusuru, akawaambia fanya nini? Soma
Malaika akamwambia
غازلتها فتبسمت،
ndio.
jifunge, kavae viatu vyako.
فرمى الفؤاد بحبها،
Bimaana walikuwa wamefanya nini?
Wamevua viatu
يبغي وصالا
Wakiwa wapi?
wakiwa jela,
لا يريد سواها.
Kumbe watu wanavua viatu na watu wako wapi?
wako jela baba,
Kwa hiyo msikitini ni wapi?
هلا عرفتم من
ni jela.
Huko ni jela.
تكون حبيبتي، ومن التي لبس الفؤاد
Ndio maana Yesu alikuja kuwakomboa. Wewe vaa viatu, wewe vipi? Sasa mwalimu, kwa sababu Musa aliamua avue
Naam baba.
رداها.
viatu, kwa sababu alikuwa ametoroka.
تلك الصلاة على
Sana.
Hajatolewa kutoka prison.
النبي وآله، صلوا لتلقوا في
Alikuwa ametoroka. Sasa Mungu lazima amtoe ukafiri kidogo, amwambie vua viatu.
Vua viatu.
الجنان صداها.
Sawa eh? Sasa ndiye akaamua rudi huko.
Akiheshimika anarudisha viatu
ماذا أساطر في ثنائك سيدي، غير الصلاة مع السلام السرمدي.
Maana akaambia sasa walipotolewa huko waliambiwa sasa funga viatu vyenu mguuni. Huko ni Kutoka 12.
قلبي وأشعاري وأفكاري حكت أني بغير محمد لن أقتدي.
Ukisoma hapo 11 hivi waliambiwa funga. Mungu sasa anawaambia funga mshipi kiunoni, weka viatu, kwa sababu sasa mnafunguliwa, maana mnatoka kifungoni.
الشوق حركني بغير تردد، والشعر أبحر في غرام محمد.
Sasa nafikiria kuvua viatu kuanzia leo ukienda msikitini, weka kiatu vizuri, piga rangi, kama mkeka itachafuka, tunaweza andika wafanyikazi wa kufua. Sasa mwalimu
فإذا مدحت
Naam.
hapo nafikiri akasema mwalimu huyu jamaa mzuri
محمدا بقصيدتي، فلقد
Sana.
akasema kutawadha.
مدحت قصيدتي
Mwalimu sikia eh?
Nilimsikia.
بمحمد.
Akasema watu Waislamu wanatawadha kwa sababu Yesu
شرف اللسان بذكر Alifanya nini?
Alitawadha.
Sasa hebu angalia 13:5, Kiswahili pia chepesi tukufundisha wewe.
13:5 inasema, kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Inasema kisha
Inasema nini? Ndio.
akatia maji
Yesu akatia maji katika bakuli.
akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu.
Subiri, Yesu aliwatawadha ama alijiwacha wajitawadhe?
Aliwatawadha sana.
Kwa hivyo walitawadhana, sawa? Sasa hawa wanajitawadha. Sasa wewe kama mnajitawadha, hiyo si ya Yesu, lakini Yesu aliwatawadha. 13:15 hapo hapo.
13:15.
Ndio.
15 inasema 15, kwa kuwa nimewapa kielelezo,
Aha. Kwa kuwa nimewapa kielelezo,
ili kama mimi nilivyowatendea
kama vile nilivyowatendea, si kama nilivyojitendea ama mlivyojitendea, kama nilivyowatendea.
nanyi mtende hivyo hivyo.
Lakini hawa wanajitendea vivyo hivyo, ama ni ndivyo sivyo. Wewe. Sasa mwalimu, naambia Kiswahili hapo kilimpiga chenga.
Naam baba.
Sasa hiyo toe. Kwa nini mwalimu Yesu unajua aliwatawadha, eh? Lakini hii Yesu akakuja akagundua kitu fulani. 11:39, maana waligandamilia hapo sana 11:39 kitabu cha Luka
11:36.
9.
11:39 kitabu ni cha Luka.
Daktari huyo.
Inasema tabibu mkuu anasema, Bwana akamwambia,
Ndio. Aha. Bwana akawaambia,
nyinyi Mafarisayo
nyinyi Mafarisayo, na alikuwa anavaa kanzu kama hizi, nyinyi Mafarisayo,
mwasafishe kikombe na sahani
yaani wanajitawadha tawadha huku nje, Aha.
kwa nje, lakini ndani yenu mmejaa unyang'anyi na uovu.
Lakini ndani yenu umejaa ukora mwingi. Ndio sababu Yeremia akawatangulia kuambia nini? 2:22 kitabu cha Yeremia.
2:22 Yeremia.
Ndio. Alafu akagusia nyimbo, fanya haraka.
2:22 Yeremia.
Akasema gavana, leo utaniambia kama Allah ni gavana, maana anaimbiwa kweli kweli. Alafu unajua jamaa hatari sana, hata ako na habari ndefu ndefu.
Sana
2:22 nasema maana
inasema maana ujapojiosha kwa inasema maana ujapojiosha kwa magandi
ndio ujapojiosha kwa magani, wacha wewe kutawadha, unatawadha bila hata sabuni,
na kujipatia sabuni nyingi,
akaweka omo.
lakini uovu wako umeandikwa mbele zangu, wasema Bwana Mungu.
Lakini uovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kutawadha tawadha, sumbue sumbue roho sana, lakini mtawadhane ili mtafute Pasaka, maana Pasaka muhimu.
Amen.
Sasa mwalimu, hiyo ndio ilikuwa taarifa yake.
Naam baba.
Sasa mwalimu akagusia wimbo.
Sana. Tutakuja huko.
Atakuja.
Haya, asante walimu kwa dakika zenu nzuri 15 15. Walianza Waislamu, mada ya leo tumeibadilisha ni ibada. Mumewasikia walimu pande zote mbili kwa dakika hizo ambazo zimepita. Waislamu wanasema ibada hii tunayofanya msikitini kanisani sio, wanayofanya msikitini ndio hiyo. Wakasema Yesu alikuwa na sujudu, alikuwa anatawadha, ina maana alikuwa Muislamu. Kwa hivyo mimi lengo hapa ni kuwasimamisha walimu, na mkutano huu ni mzuri. Leo tumebahatika, tuna walimu wengi wa Kiislamu pamoja na Waislamu wengi. Kwa hivyo Wakristo jisikieni huru kwamba someni Biblia. Lengo la mkutano huu ni kwamba msomeni Biblia. Sitaki kupoteza muda, nampisha mwalimu wa Kiislamu kwa dakika 10. Mwalimu wa Kiislamu aweze kukanyaga pale kwenye madhabahu ama kwenye pulpit pale, tumsikilize tena hizi dakika 10 anasema nini. Usisahau ibada ya manabii na mitume ni hii ya Kiislamu ama ni ya nini? Mumesikia kuimba hakufai, kwenda hivi hakufai. Kwa hivyo mimi nausubiri mwalimu.